Katika Qur'an anasema, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema, watakapokuuliza waja wangu kunako mimi, basi waambieni hivi, mimi niko karibu yao mno kuliko kitu chochote. Na wakitaka kujua kama nipo karibu nao, naitikia maombi ya kila mtu anaponiomba. Sasa ni jukumu lao hawa wanadamu hawa. Jukumu lao ni lipi? Jukumu letu sisi ni kumuomba, na jukumu lake yeye Allah ambalo ameliahidi ni kufanya nini? Ni kutukubalia maombi yetu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia addu'a silahu mu'min, kwamba silaha ya mu'min ni dua. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana kwetu sisi Waislamu. Katika mambo yetu lazima tumtangulize Allah tabaraka wa taala kwa kuomba dua. Kwa na juzi nilimwambia Sheikh Nur kwamba pia aandae utaratibu wa kuomba dua kabla vijana kidato cha nne hawajafanya mtihani. Bahati mbaya alipata dharura, sasa hivi hayupo, lakini alhamdulillah kila kitu anakadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Naona leo tuna Sheikh wetu Sheikh Amir ambaye nimeswali naye salatul asr na nimemuomba atuongoze katika dua hii, na pia na yenyewe ni neema. Inawezekana Allah tabaraka wa taala amemleta makusudi na akajikuta anafikia katika hili jukumu, na ubora zaidi pia naye ni miongoni mwa wazazi naona wa wanafunzi wanaofanya mtihani wao kesho kidato cha nne. Kwa hiyo pia ni neema kubwa, na naamini unajua mzazi ukiwa unamwombea mtoto wako, unaona bila shaka, yani maana yake unyenyekevu utakuwa ni mkubwa na ule userious pia utakuwa mkubwa. Kwa hiyo na pia alhamdulillah, Sheikh Amiri yupo, nilikuwa naongea naye, amenipa utaratibu kwamba dua yetu itaenda katika utaratibu ufuatao. Kwanza amesema sote kwa ujumla wetu tutasoma surati Yasin. Kwa ujumla wetu tutasoma surati Yasin, na baada ya surati Yasin sote kwa ujumla wetu tutasoma Asmaullahi Husna, majina ya Mwenyezi Mungu 99. Alafu na baada ya hapo Sheikh Amiri ataendelea na dua. Kwa hiyo ni kuombe Sheikh Amiri tukae, sikiliza, tukae hivyo hivyo, tukae mkao wetu wa kuelekea kibla. Sheikh Amiri atakayetuongoza dua yeye ndio ataenda ndani, mimbari atatubeti sisi, lakini sisi tunaobaki tuna maana tutakaa mkao wa kuelekea nini? Wa kuelekea kibla.
Ni mwenyeji wa Kyaka Misenyi, ni mzazi wa miongoni mwa wanafunzi wanaoanza mtihani kesho kidato cha nne, ambaye ni Nadia Amiri Yunus. Taarifa nilionayo, nimealikwa na uongozi wa shule kwamba wazazi tutakao kuwepo katika maeneo ya karibu, basi tuwepo tushirikiane na wanafunzi tumlilie Allah juu ya hili. Na alhamdulillah mimi niko karibu, Kyaka ni karibu. Wengine ambao wazazi wenu ni mbali, Ngara, Muleba, Mwanza, Dar es Salaam hawakuweza kuja, lakini taarifa ya message ilivyokuwa inasema ni kwamba hata walioko mbali tuungane nao. Nadhani na wao kwa muda huu watakuwa wako wanajielekeza kwa Allah, waungane na sisi kumlilia Allah juu ya hili. Na baada ya kufika hapa, uongozi unaniomba nishirikiane na nyie tuweze kuongoza dua hii inshallah. Bila kupoteza muda, basi naomba tuanze kufanya hivyo inshallah. Sawa jamani? Ndiyo taratibu zetu Uislamu, ndivyo Allah anavyotuelekeza na ndivyo mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu anavyotuelekeza, ni hivyo kwamba tukiwa na jambo la muhimu linalohusu linakukaba kweli kweli, basi wa kwanza kumlilia ni Allah. Sawa, tunafundishwa hivyo. Hata kama una shida ya kumkimbilia jirani yako, kwanza mweleze Allah, hapa ninaenda kwa jirani, naomba nifanikishe mambo yetu. Kwa hiyo lazima Tumlilie Allah, japo tunajua tu kwamba alhamdulillah watarajiwa wameandaliwa vizuri, lakini tumkabidhi Allah, tuombe msaada wake inshallah. Bila kupoteza muda, kama tulivyoelezwa, tunaanza na kisomo cha suratu Yasini na majina ya Allah. Majina ya Allah mpo wanafunzi ambao mnayo ima kwenye vitabu ama kichwani. Tukimaliza Yasini tunaunganisha, tunayasoma yote kwa pamoja. Tukimaliza mimi nahitimisha na dua. Biniyati masuri al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzila aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum
yuqmahun. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم لئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر، إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الماجد الباسط.
جل جلال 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 جل جلاله جل جلاله جل جلال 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 جل جلال.
Bismillahirrahmanirrahim.
أجمعين.
آمين.
يا حي يا قيوم.
آمين.
يا بديع السماوات والأرض.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا رب قلت في كتابك العزيز.
آمين.
وقولك الحق المبين.
آمين.
ادعوني أستجب لكم.
آمين.
ندعوك يا ربنا كما أمرتنا.
آمين.
واستجب لنا كما وعدتنا.
آمين.
إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
اللهم يا ربي بارك لنا في أولادنا.
آمين. آمين. آمين.
وفقهم.
آمين.
وفقهم عبادك.
آمين.
حظا في الدنيا والآخرة.
آمين.
واجعلهم من أوليائك وخاصتك الذين يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
آمين. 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 آمين.
ولا خوف عليهم. الذاكرين والمذكورين.
آمين. آمين.
والطف بهم يا كريم.
آمين.
وعلق قلوبهم بطاعتك.
آمين.
واجعلهم من أوجه من توجه إليك.
آمين.
وحبك ورغبك إليك.
آمين.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبهم.
آمين.
وشفاء لصدورهم.
آمين.
ونورا لأبصارهم.
آمين.
وذهابا لأحزانهم.
آمين.
إلى نحورنا يا رب العالمين.
آمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليم رب العالمين. تجد لك من غيب كل هم وغم في محمد قل يا علي يا علي يا علي. اللهم يسق يا الله يسق يا الله يسق يا الله بحقك بحقك بحق جودك وكرمك. يسق يا الله أنت اللهم اجعلهم من الفائزين في امتحانهم. اللهم اجعلهم من الفائزين في دروسهم. اللهم اجعلهم من الفائزين في امتحانهم. واجعلهم من الفائزين في دروسهم. وانصرهم من كيد الشيطان والجن. وصلى الله على سيدنا محمد.
Islamic Semina shule na shule nyingine. Shule zingine wananajisi mitihani yao, wananajisi taaluma zao, wanasherehekea kabla ya dua kwa miziki, nyimbo, ulevi na mambo mengine. Kwa hiyo tunatarajia elimu hiyo itakuwa ni ya manufaa? Si rahisi. Sasa wewe fikiria, mtu unakwenda kufanya mtihani wako, lakini umemkabidhi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matarajio makubwa, hata pakitokea watu wakaharibika miongoni mwenu, itakuwa ni wao wenyewe, lakini sio maandalizi waliofanya nini, walivyoandaliwa. Itakuwa ni Ibilisi, kwa sababu Ibilisi kazi yake siku zote ni kupotosha na kupoteza watu waliokuwa ni wema. Ibilisi hana haja na watu waliokushapotea. Kwa hiyo ndio atatafuta ambao wamefanya nini, wameongoka, ili waweze kupotea moja kwa moja. Kwa hiyo tuna imani kwamba hii tunaanza kwa dua na tunakuja baadaye kwenye sherehe yetu, tunasherehekea kwa nini? Kwa dua. Sasa hili ni jambo ambalo linapatikana mahali pachache sana, kwamba yani watu wanasherehekea. Nadhani nimeona mahafali, watu wanafanya mahafali ni miziki mpaka asubuhi, mambo kadha wa kadha, lakini ni alhamdulillah, bahati yenu kubwa sana hii. Unaenda kwenye mtihani ukiwa na dua, na mnaanza mtihani siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya saumu na sunna. Watu na matarajio makubwa sana, wale wanafunzi wanaofanya mtihani kesho watakuwa kwenye nini? Kwenye saumu. La tahqiranna bil ma'rufi shay'an, usidharau jambo lolote katika mambo mazuri mema. Kwa hiyo sio ukasema bwana, mimi niko na siwezi kufunga kwa sababu nitakuwa na njaa wakati wa nini? Wa mtihani. Ukiingia kwenye mtihani umefunga, unajifunga vitu vingi. Kutoka nje kwenda kujoa kojoa ni kuharibu muda. Umeeleweka vizuri?
Ndio.
Mwenyezi Mungu akakujalia utokitoki nje na dakika zako hazipotei. Unapotoka nje kwenda kukojoa, msimamizi atakwambia bwana, kwa sababu umeenda nje kukojoa, dakika zako tutakuongezea baada ya mtihani. Zile dakika zimekufa. Na nyewe mnajua utoke nje usitoke nje hakuna cha kusaidia nje. Yaani hakuna bomu liloliacha kwenye chooni au popote pale kama itafanya nini? Itakusaidia. Kwa hiyo kama una nafasi nzuri ya kwamba kutoenda nje, ukatumia dakika zako vizuri ndani ya mtihani, zitumie vizuri, na ndio maana dua tunazofanya nini? Tunazoziomba. Ajia kesho Mwenyezi Mungu awajalie ni siku za saumu, basi mfunge nyie na wanafunzi ambao hata wafanye mtihani wenyewe wafanye nini? Wafunge kwa wingi, wawaombee. Kwa sababu mwenzio akinyolewa nawe tia maji. Unapowafanyia wengine leo, na wewe mwakani watafanya nini? Watakufanyia hivyo hivyo. Wa tawfiki illa billah. Nikushukuru Sheikh Amir, Allah ndiye amekuleta na amekuteua, na tuna imani kwamba dua yako uliotuongozea itakuwa kabul, na tutarajie makubwa zaidi, kwa sababu nafsi yako na nia yako ni kubwa zaidi, kwa sababu unaombea watu ambao na wewe unatunda mle mle. Na mimi mwenyewe na mimi na concentrate zaidi nawaombea wengine, mimi na matunda mle mle. Kwa hiyo ina maana dua hizi zinakwenda kwa sababu tunakuwa tuna nia ambazo ni thabiti. Lakini msishangae, msije mkasahau ambao hawakufika. Nimewaambia wazazi kwenye makundi na kadha wa kadha kwamba tutakuwa na dua leo.
Na kila mtu kwa nafasi yake afanye nini? Aombe dua maalum kwa ajili ya kuombea. Kwa hiyo tuseme kwamba ni bahati kubwa mmeipata, basi bahati hii muitumie vizuri leo na kesho. Na unapotaka kuteleza ukumbuke kwamba watu walikuombea nini? Dua. Unajua kuna watu wanasema dua si dua lazima mpaka iwe ndefu sana, si dua lazima mpaka watu wapige piga na pilau na kadha wa kadha. Umeelewa? Ndio Mungu atafanya nini? Ndio Mungu ataipokea. Mungu anapokea dua kama ina karibu mujibu na wada. Yaani yuko karibu kwa kupokea dua za wanaofanya nini? Wanaomba. Kwa hiyo tuombe kwa nia na kwa ikhlasi na tumwachie mengine nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema mwanzo wa mtihani mpaka mwisho na kuendelea. Sheikh ametuombea hifdhi, ametuombea kumbukumbu, yaani kile ulichokisoma Mwenyezi Mungu akilete ndani ya mtihani. Yaani ukute mtihani aliyotunga Suleiman Katakweba ama yao ama nani kwenye pepa yako test uliyomaliza, ndio unafungua pepa unakuta test pepa swali lenyewe lile lile. Ndio dua kama hizi. Ama ukute swali jingine ambalo lina mtego, Mwenyezi Mungu anakuletea ilhamu, ndio mtego unafanya nini? Unautegua. Usije ukajilaumu baada ya chumba cha mtihani. Ndio dua tunazoziomba hizi, Mwenyezi Mungu awaletee hivi. Yaani unafanya mtihani baadaye unasema Allahu Akbar, kumbe nilikosea kidogo hivi. Hii ni Ibilisi. Unajua lakini unafanya nini? Unakosea. Lakini unapokuwa tunaomba Mwenyezi Mungu awape utulivu, sakina. Sio unaingia kwenye mtihani unaanza kutetemeka. Kuna kijana mmoja tulikuwa tunasoma naye miaka ile ya zamani, alikuwa anasoma akiingia kwenye mtihani anatetemeka, kile alikuwa anafaulu anakuwa anaongoza sana. Lakini akiingia unaona anatetemeka siku ya mtihani, anatetemeka mwanzo mpaka mwisho. Lakini kutetemeka kule hakumsababisha asifanye nini? Asifaulu. Ni nature ya mtu. Kama umejiandaa vizuri ukitetemeka utafanya nini? Utafaulu. Lakini kama hukujiandaa ukitetemeka unapata pressure, unapelekwa kufanya nini? Unatolewa ndani ya chumba cha mtihani. Ukitolewa unaumwa, yawezekana sio kama atakuongezea dakika, utapewa muda kidogo, bado utafanya nini? Muda ni ule ule. Kwa hiyo dua hizi tunaziomba Mwenyezi Mungu asilete mitihani ya namna hiyo wakati wa nini? Wakati wa mtihani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.